Inakuwaje Rahul ama Kevin unamchukua msichana ambaye babako alitaka kumuoa?
Vipi kama ni baba alikuja kumchukua msichana alikuwa na plan naye akataka kumuoa?
Hapa usibadilishe maneno. Mimi nimekupa mimi nakupa kwa sababu ya story.
Hilo swali Yeah.
Yes, yani
Babake nani sasa? Babangu huyo huyo.
Kwa sababu hiyo story inawezekana pia ina story yake ya nyuma.
baba yako mzazi.
Kwa maana kwamba tumeona mtoto amechukua mke mtarajiwa babake akakimbia naye. What if kama story ilianza nyuma kidogo, huyo binti akaanza kutoka na, kwa sababu kila story ina pande mbili.
Hapana. Usiweke what if, Rahul.
Mbona ameamka na watifu?
No.
Usiweke what if. Mimi nakupa.
Kila story ina pande ya pili.
Sawa, tuongelee upande wa kwanza ambao ndo tumepewa story yake. Usiende upande wa pili. Wewe unawezaje kumchukua?
Wewe bana pili tutajadili siku nyingine.
Sasa naweza sasa ndo nakwambia naweza sababu za kama baba yangu sasa mbona kataa?
Ngoja niwaambie wabatu kuhusu hii story.
Sawa.
Labda na wao wanaweza wakatusaidia.
Sawa.
Unaambia mwanaume mmoja katika kijiji cha Magajali huko Tana River ametoweka na mrembo wa miaka 18 ambaye alikuwa mke mtarajiwa wa baba yake.
Soma umri huo.
Sasa Ishmael Golo ambaye ndo baba ana umri wa miaka 71
Mnaweza nielewa.
alipangiwa kufunga ndoa na Sada Muhammad kabla ya mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 24 Ahmed Golo kutoroka naye. Sasa Ahmed ambaye ni mtoto alibishana kuwa Sada ni mdogo sana kuchumbiwa na baba yake na angeaibisha familia. Sasa jamaa mmoja wa familia hiyo alidokeza kwamba mzee Golo alikuwa tayari ameshafanya mazungumzo ya kutoa mahari yani na kila kitu, lakini ikabidi subiri hadi kipindi cha mfungo kiishe kabla ya kumuoa rasmi. Sasa Wari ambaye ni jamaa wa karibu anasema kwamba baba huyu alikubaliana na wazazi wa msichana huyo kwamba sherehe iliyosalia ifanyike baada ya Ramadhani, wiki ya kwanza baada ya Idi. Yaani mipango ilikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa tayari.
Kwa
Baada ya Idi tu tungekula zetu mpunga.
Ubweche.
Sasa familia hiyo ilisema pia alikiri kutoridhishwa kwake na kuolewa na Golo, yani bi harusi, ikisema kwamba alikuwa mzee sana kwake na kwamba angekuwa bora aolewe na mtu wa rika lake.
Picha linaanza.
Kumbe wamependana.
Yani no. Kumradhi, ni mwanaume mtoto ndo amesema hivyo kwamba hakuridhishwa yule binti kuolewa na mtu kama baba yake kwa sababu ni mdogo na yeye ndo kijana, yani wangeendana.
Ah, okay.
Sasa hata hivyo, Golo amewashutumu mkewe wa kwanza na watatu kwa kuwachochea watoto dhidi ya ndoa yake, akibainisha kuwa ni hao wamemsababishia masaibu yanayomkabili. Kwa hiyo